Nimecheki video fulani mtu ana snatch a Kenyan flag from somebody alafu anaitupa chini ama pia ana step. Kumekuwa na game fulani, I think ilikuwa ni Nyayo Stadium ama ni Kasarani, I don't know. Wacha nikwambie, hata kama Kenya saizi hatuko poa, tuko na shida zetu, kuna vitu very important, coat of arms, national, hiyo flag yetu. You cannot just snatch Kenyan flag unaikanyaga chini. Hata sijui kama we ni Mkenya ama we umetoka wapi jo. Ningekuwa hapo hiyo boys manze, mimi ningemzaba mbaya. Eh? You are in our country, lakini sijui unaona ni ai, wewe unasema nini wewe?
Yes, kuna vitu haijanifurahisha. Unaweza fanya kama jokes, but you must respect Kenyan flag. Niliona pale Nyayo Stadium wale ma-Gen Z ambao wengine wametoka kwa nchi jirani na wengine wako tu hapa kando, tunawaonanga kila siku na tumewa accommodate. But wakati mnachukua Kenyan flag mnaweka chini, mnakanyaga, mnajipanguza nayo mahali kujionyesha, yani ati ni kitu chafu. That's disrespecting our national flag ambayo ina represent our national unity. The peace we enjoy today, hiyo flag ina represent. Na tutawaelimisha, mtajua black inamaanisha nini, green inamaanisha nini, red inamaanisha ile damu tulimwaga kupigania uhuru wetu, white inamaanisha nini. So wakati mna disrespect hiyo Kenyan flag, you are disrespecting us the people of Kenya, ambao tumewaruhusu mmecheza na sisi game vizuri, mmechezea game kwa uwanja na kwa heshima bila hata kuulizwa. Mbona mfanye vitendo kama hivyo? Leo hii hatuwezi chukua flag ya nchi yenu tuifanyie hiyo madharau. Hapana. Hiyo flag iko na maana na lazima iheshimiwe. Flag ya nchi yoyote iko na maana, lazima iheshimiwe. So Kenyan flag must be respected. Our Kenyan Gen Zs, nimeona mmenyamaza ili jambo lizungumzia, ambia vijana waache madharau ndogo ndogo. Tunawaheshimu, tunawapenda na tumewapatia uhuru wa kufanya biashara Kenya, kuishi Kenya, na pia wengine wamekuja tu na wana enjoy freedom, all freedom. Actually Kenya is the only country in Africa mahali utaingia ufanye vile unataka, uishi vile unataka bila kusumbuliwa, bila kuwa harassed, na utafanya biashara yako. Naona vijana wetu wa Burundi wameona opportunity ya kuuza chai na kuhoki makofia na vitu zingine ndogo ndogo, wame take it. Na hatujawaambia ati watokeni sasa, hii ni ya hoka. Niona TZ walipitisha sheria ya kufukuza hawkers na wao wachuuzi wadogo wadogo, lakini si hatuwezi fanya hivyo kwa sababu tunapenda majirani, tunaheshimu hiyo. So our Kenyan flag must be respected at all costs. Never disrespect our symbol of national unity. Thank you.
Hello guys, common sense has to make sense. So guys, sijui kama mmeona hizo video za wase wa Mogadishu FC ama mmeona hizo videos? Crazy crazy. Now I understand kwa nini pale Somalia. Somalia unajua game zao zote kuna fence. Unaonaga venye grao inawekagwa fence. Inakuwa fana, hakuna venye anaweza ingia grao. I understand because look at all these scenarios. Hizi vitu zilikuwa zina happen Nyayo. Doesn't even make any sense. Hata ilika hata tu, mi hata sijui hiyo game hata sijui ilitoka aje. Mnafaa mniambie ilitoka aje juu I think I have more videos, I have seen more videos ya vituko za off the field than the game itself. Unaona? Na hizi ndo zile vitu ni unacceptable. First of all, wale mavijana, if you know our Kenyan constitution, to disaggregate hiyo jina, kujaribu kukosea flag yetu nini, it's actually a criminal offense. So ukishikwa usianze kusema unaonewa, because at the end of the it hakuna venye utaanza kuchukua these beautiful flag, we wa Somali uanze kuchukua this beautiful flag uanze kuikanyaga na ukifanyia hizo vitu unazifanyia wewe kijana. Hiyo flag yenu iko na one star, flag ya blue iko na one star, hata hakuna creativity. Ushaiona sisi tukijaribu kuishika tukifanyia madharau? So mtu akishikwa, because according to the constitution you're not allowed to do that. So ukishikwa usianze kusema unaonewa. I get, but very important, people should respect our flag. We respect our flag. That's why unaona me like niko na flag, niko na hii, kuna ile ingine nimeweka pale. It's a symbol, means a lot to us. Hizo ujinga mmeleta itabidi mmerudisha huko kwenu.
Hiyo ufala ni ufala kubwa sana mnafanya.
Na ndo uamini after tulisema never dare with Kenya. Kenya is the capital city of Africa. Kenya should be respected. Kuna Wasomalian walitubeba hivi bana pale Nyayo Stadium kati ya game ya Mogadishu na Kenya bana. Like how unaweza kanyaga flag ya Kenya bana? Hii nayo mumekuja sana sana bana. Hebu niambieni venye tu hawa watu tutawafanyia juu we, hiyo nayo ni disrespectful bana.
Can't finish the day without highlighting this. Happened over the weekend during the match between Mogadishu FC and the Kenya Police FC at the Nyayo National Stadium. Of course, there's a lot to say about that video and a lot has been said online, but all I can say is that the Kenyan flag is not only a symbol of national unity and sovereignty, but also a symbol of the pride of the Kenyan people. So ukikanyaga hiyo flag chini, you're also stepping on our pride and you might as well invite our wrath. So just like so many Kenyans have said online, that should not happen because I don't think a Kenyan would go to Somalia and do that. Turekebishe kidogo, tupendane, tuishi kama mandugu and let's just not cross some lines. Heshima ni muhimu and especially heshima kwa the flag yenye so many, so many of our grandfathers fought and shed blood kukomboa nchi ndio tuweze kuiraise your flag mazejo. So not right, not right at all.
Let's get some things straight. Eh? Itabidi tumeset some things straight kwa hizi four corners, east, west, north, south ya hii nchi. As long as umekanyaga kwa hii mchanga yetu, lazima uheshimu bendera ya nchi. You must respect our flag. Hiyo nayo si mchezo. Hiyo ndio flag tunapiganianga daily hapa. Hiyo ndio flag tunaililia daily hapa. And then I see some two anchors pale online, some two Somali idiots wanachukua flag ya Kenya wanairusha chini, anaipiga teke. Mwingine ananyang'anya mtu flag anatupa chini in their slow mo idiotic. Hao vijana wanafaa wanyoroshwe. Wanafaa wanyoroshwe hapo, hata si ati ni nini ama nini. They need to be whipped. How dare they disrespect the Kenyan flag like that? Huh? Hiyo bendera ni mimi bana, hiyo bendera ni wewe. Kama wana waheshimu hiyo bendera, si warudi kwao. Si warudi kwao, wanafanya nini huku? Pande gari waende kwao. Sitaki kujua wewe ni nani, whether you are American or Indian or whatever. If you cannot respect our flag on our soil respectfully, no, you know what? Fuck off. Ah, hapana. Hii kitu imenikasirisha by the way. Hiyo imenijamisha tu sana. Hiyo ni tabia gani hiyo? We are here fighting against idiot politicians taking advantage of our Kenyan hard-earned money. And then I see some stupid idiots wanachukua flag yetu wanaitupatupa ni kama matope. Wewe, heshimu hii nchi bana, huku si kwenyu. Ah, hapana. Wewe peperesha bendera unataka, lakini ukiona bendera ya Kenya unaiondokea. Hata kama huna haja nayo, achana nayo kabisa. Achana nayo kabisa. That flag means so much to some of us. Hiyo bendera kwa wengine wetu ni damu, ni jasho, ni machozi. Achana nayo kabisa. Wachane nayo. Hawa boys inafaa wajulikane wako wapi. Acha ninyamaze. Acha ninyamaze.
People should think before they act. That will save them face and will save us time. Before you do anything stupid, sit down and ask yourself, is this the right thing? Are there consequences of me doing this?